Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia rehema e Bwana, achilia rehema e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kati ya ndugu na ndugu, kati ya rafiki na rafiki, kati ya jamaa na jamaa, kati ya ndoa moja na ndoa nyingine, kati ya mtoto na mtoto, achilia rehema e Bwana, achilia rehema e Bwana. Ile ghadhabu iliyoinuka kati ya ndugu na ndugu, ile roho ya wivu iliyoinuka kati ya ndugu na ndugu, hata mtu kuona uchungu juu ya jirani yake, juu ya ndugu yake, juu ya rafiki yake, e Bwana, achilia rehema, achilia rehema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tukumbushe e Bwana kwamba sisi ni ndugu, tukumbushe Bwana kwamba sisi ni marafiki, tukumbushe Bwana, achilia rehema, fahamu zetu ziturejee Bwana, fahamu zetu ziturejee, tupate kujuana sisi ni akina nani Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema Bwana katikati yetu, achilia rehema Bwana juu ya Tanzania. Achilia rehema Bwana juu ya Tanzania katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Turehemu e Bwana, turehemu wa Tanzania wote, tupate kujuana na kufahamiana kuwa sisi ni ndugu, tusigombane, tusiumane, tusiuane katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Isitokee namna yoyote ile itakayotugombanisha, itakayotuumanisha, itakayotufanya tuuane. E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maana neno lako nasema katika Mwanzo 4 sura ya Mwanzo 4 mstari wa 6, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi mstari wa 8, neno lako linasema kama mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa hapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba rehema, tunaomba rehema ya Bwana mabwana. Mtu aweze akafanya jambo la namna hii ikiwa ana fahamu zake timamu, ikiwa ana akili timamu, ikiwa fahamu zake zipo, ikiwa fahamu zake hazijaondolewa, mtu aweze akafanya jambo la namna hii Bwana. Mtu aweze akafanya jambo la namna hii Bwana. Tunaomba rehema ya Bwana, tunaomba turehemu ili fahamu zetu zipate kuturejea, tupate kufahamiana sisi ni akina nani Bwana, ndani ya taifa letu la Tanzania Bwana. Tunaomba rehema ya Bwana, turehemu mfalme amani. Tunaomba rehema ya Bwana, tuondolee hii hali ya Bwana ya watu kuuana, watu kumalizana, watu kuchinjana, watu kugombana, watu kutukanana, watu kufanyiana maovu, watu kuharibiana kazi, watu kuharibiana biashara. E Mungu wetu na Bwana wetu, ni roho ya ghadhabu iliyoinuka na dhambi ndani yetu e Bwana, ambayo imeondoa fahamu zetu, imeondoa akili zetu, imeondoa uelewa wetu e Bwana. Turehemu Mungu wetu na Bwana wetu, kwa sababu Kaini hapa aliona ghadhabu juu ya ndugu yake, alikasirika juu ya ndugu yake, nawe ukamuonya kwamba achane na hiyo dhambi, aache hiyo dhambi, aache uovu anaotaka kufanya, aondoe hiyo ghadhabu ndani yake. Ile ghadhabu ilipoingia ndani iliondoa ufahamu, iliondoa ufahamu, maana neno lako nasema katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Ayubu 28:28, neno lako linasema katika kitabu cha Ayubu 28:28, Ramandoko zata, achilia rehema e Bwana, achilia rehema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana turehemu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Ayubu 28:28, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Bwana turehemu, turehemu mfalme amani, turehemu Jehova, ili fahamu zetu zipate kuturejea, ili fahamu zetu zipate kuturejea. Kila aina ya uchungu na ghadhabu uondoke ndani yetu, uondoke kwenye familia zetu, uondoke kwenye ndoa zetu, uondoke Bwana juu yetu, uondoke kati ya ndugu na ndugu, uondoke kwenye ukoo wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya uchungu iondoke, kila roho ya uchungu iondoke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Mfalme, maana katika kitabu cha Timotheo 2 mstari wa 2, Timotheo 2 sura ya 2 mstari wa 25 na 26, neno lako linasema akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao, wapate tena fahamu zao, wapate tena fahamu zao. Mungu, tunahitaji tupate tena fahamu zetu. Tunaomba rehema na neema yako Bwana, tupate kutubu ili tupate tena fahamu zetu na kutoka katika mtego wa Ibilisi, tupate kutoka katika ule mtego wa Ibilisi ambao huo mtego wa Ibilisi unafanya nini? Mtego wa Ibilisi ambao hao wametengwa naye, yani Ibilisi, hata kuyafanya mapenzi yake, yani kuyafanya mapenzi ya Ibilisi. Kumuua mwenzako ni kufanya yaliyo mapenzi ya Ibilisi. Kumuibia mwenzako ni kufanya mapenzi ya Ibilisi. Kumharibia kazi mwenzako ni kufanya mapenzi ya Ibilisi. Kuharibu ndoa ya mwenzako ni kufanya mapenzi ya Ibilisi. Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba rehema ya Bwana ili fahamu zetu zipate kuturejea. Tunaomba rehema ya Bwana ili fahamu zetu zipate kuturejea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Mfalme ili fahamu zetu zipate kuturejea, ili akili zetu ziturejee. Tuache kufanya mambo yasiyofaa, tuache kufanya mambo yasiyostahili.
Hili katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia rehema zako Bwana juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu, juu ya rafiki zetu, juu ya jamaa zetu, juu ya viongozi wetu Bwana wa taifa letu wa Tanzania. Achilia rehema Bwana juu ya viongozi wetu wa taifa letu wa Tanzania katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema Bwana, achilia rehema Mfalme katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema Bwana mabwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema Mungu wetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rika ramanozaka karabozikoriyakata rika rabazikorata reketerekozaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rabozikorokota rabozikorokota katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rimando koriakata reketerebozata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika rababaziko rokota rika ramando koriakata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rakabaziko rakata rakabaziko rakata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rika karabobozakata reketerekorobozata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumbuka rehema ya Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema ya Bwana katikati ya ghadhabu. Ramando korata ramando korata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika rababaziko rakata reketeriko robozata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana mabwana, watu wengi wao wanasema mwisho wa mwaka kuna matukio mengi yanatokea, mwisho wa mwaka kuna mambo mengi yanatokea, kuna uovu mwingi unatendeka. Bwana tunaomba rehema, Bwana tunaomba rehema katika jina la Yesu, ili fahamu zetu zipate kuturejea, hata yale maovu yote yaliyolimbikizwa na kuachwa akiba kuweza kutendeka mwisho wa mwaka. E Bwana tunaomba rehema, fahamu zetu zikurejee, asiwe kwa kuyafanya, asiwe kwa kuyatenda, hata atakapojaribu kufanya, kwa sababu ya wenye haki ambao wamekubali kutubu na kukurejea Mungu na fahamu zao zikawarejea. Bwana ukakumbuke rehema hizo, ghadhabu zisiinuke juu ya taifa letu la Tanzania, huo uovu usitendeke juu ya taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema ya Bwana, achilia rehema Mfalme, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ramando koriakata rika rabozata rika rabozata ramando koriakata katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema ya Bwana. Achilia rehema ya Bwana. Kuna ndoa zingine zinaishi maisha ya tabu sana, maisha ya uchungu, maisha ya maumivu, maisha ya ghadhabu, kwa sababu ya fahamu zao zimeondolewa, fahamu zao zimeondolewa, wanaona uchungu, hawaoni uzuri wa kuishi kwenye hiyo ndoa, hawaoni uzuri wa kukaa kwenye hiyo familia. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Bwana, fahamu zao zipate kuwarejea na wapate kujua kwamba wanapaswa kuishi kwa amani na haki na utauwa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakumbushe namna walivyokuwa wakipendana enzi za uchumba wao, e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fahamu zao ziwarejee, wakumbuke walivyoishi kwa furaha na amani enzi za uchumba wao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama mwenzake alikuwa akikosea, ilikuwa ni rahisi kumsamehe, ilikuwa ni vyepesi kumsamehe, kwa sababu fahamu zao zilikuwa pamoja nao, walikuwa na fahamu zao na kuelewa namna gani inavyotakiwa kwamba upendo hustiri wingi wa uovu na makosa. Lakini sasa hivi upendo umepoa, umepungua, fahamu zao zimeondolewa, hata wanaona haina haja ya kuishi tena kama ndoa. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, juu ya hiyo familia, juu ya hiyo ndoa ya Bwana, fahamu zao zipate kuwarejea, wajue namna gani na jinsi ya kutenda na kuamua na kufanya mambo ili maisha yaendelee Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Bwana juu ya hiyo ofisi, juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo biashara, achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Bwana, ili wapate akili na ufahamu namna ya kuendesha hiyo ofisi, ili wapate akili na ufahamu namna ya kufanya hiyo kazi, ili wapate akili na ufahamu namna ya kuendesha hiyo biashara, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine ni kwenye ukoo Bwana, wanagombania mali, wanagombania mirathi, wanagombania vitu ambavyo vimeachwa na aliyevitafuta, wanavigombania e Bwana, hata kiasi cha kutaka kuuana, na wengine wanauana e Bwana, kwa sababu fahamu zao zimeondolewa, hawajui walitendalo e Bwana. Achilia rehema juu ya hiyo familia, achilia rehema juu ya huo ukoo, fahamu zao zipate kuwarejea, wajue namna gani ya kuishi, wajue na gani ya kufanya. Hiyo ghadhabu iliyoinuka kati yao ndani yao, Bwana ukaiondoe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Mfalme, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako ikasimame, upendo wako ukasimame, mkono wako ukasimame juu ya hiyo familia, juu ya huo ukoo, juu ya hao ndugu, juu ya taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema zako e Bwana, achilia rehema Mfalme, rehemu Bwana, rehemu Mfalme, rehemu Bwana, rehemu Mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Bwana, achilia rehema ya Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, asante Mfalme wa Falme, asante Jehova, asante Adonai, asante Elishadai, asante Elohim, asante Elgibo, Mungu mwenye nguvu, asante Bwana mabwana.
Asante Mfalme wa amani, asante Jehova, asante Bwana mabwana, Mungu utoshaye, Mungu mtoshelezi. Asante Bwana, asante Bwana, Jehova Mekadishkem, Mungu tutakasaye, Jehova Mekadishkem, Mungu tutakasaye. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Adonai, Mungu mwenye enzi yote, El Shaddai, Mungu mtoshelezi, Elohim Elohimu muumbaji wa milele, Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi, El Gibo, Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, Jehova Mekadishkem, Mungu tutakasaye. Asante Bwana, asante Bwana, Jehova Roi, Bwana mchungaji wetu. Asante Yesu, asante Mfalme, Jehova Rafa, Mungu tuponyaye. Asante Bwana, asante Yesu, Jehova Jire, Mungu utupae, Mungu utoae, Mungu mtoaji. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Jehova Nisi, Bwana bendera yetu ya ushindi, Bwana bendera yangu ya ushindi. Asante Bwana. Jehova Shalom, Bwana amani yetu, Bwana amani yetu, Bwana amani yetu. Jehova Shama, Mungu uliyeko hapa, Mungu wa Tanzania, Mungu uliyeko hapa, Mungu wa Tanzania. Jehova Shama, Mungu uliyeko hapa, Mungu wa Tanzania, Mungu uliyeko hapa Tanzania. Jehova Shama, Jehova Shama, Mungu uliyeko hapa, El Hai, Mungu uliye hai, El Eloi Israeli, Mungu wa Israeli, El Eloi Israeli, Mungu wa Israeli, Elolama, Elolama, Mungu wa milele, Mungu wa milele, Mungu wa milele, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Bwana, Mekadishikem, Jehova Mekadishikem, Mungu tutakasaye. Asante kwa rehema zako, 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 asante Mfalme, asante Jehova, asante Bwana. Amen, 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 amen.